Firdaus TV ambayo unaendelea kutazama kila itwapo leo. Leo ni siku ya Jumanne ambapo waumini mbalimbali wa Firdaus Dua Center wanatokea katika dua adhimu kabisa iliyoendeshwa na Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri pamoja na msaidizi wake mkuu kabisa Sheikh Hussein Mkalimu. Nimekutana na mamangu. Mama, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Habari yako?
Salama.
Kulikoni hapa kwa Sheikh Sharif Firdaus?
Hapa tunafuata kuja kwenye dua.
Nimepata dua. Sawa, na dua unalionaje la Sheikh Sharif Firdaus?
Mashallah.
Mashallah. Dua liko vizuri. Labda wakina mama wengi kuna mambo ambayo yanawasibu mpaka wamekuja hapa. Wengine wana maradhi ya kimwili, wengine biashara, wengine maisha, riziki na vitu kadhalika.
Tunaomba waje kwa Sheikh Sharifu hapa.
Ndio. Waje kwa Sheikh Sharifu kupata dua ili mambo yaende vizuri.
Waje kwa Sheikh Sharifu kupata dua ili mambo yaende.
Basi nikushukuru sana na niongee na wakina mama wengine ambao wanatokea ndani katika kituo hichi zawia kubwa kabisa ya Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri hapa. Tunaongea na mama. Mama, asalamu alaykum. Mama, tuongee kidogo. Asalamu alaykum.
Waalaikum salama.
Habari yako? Na kuona mara kwa mara huwa unakuja hapa kwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri, labda kipi hasa kilichokuvutia kinachokufanya usiache kuja katika kituo hichi?
Salama. Kwa kweli mimi nimetoka nimemjua huyu Sheikh Sharifu, nikaja nilikuwa na matatizo, naumwa, nimetibiwa sana hospitali, lakini ugonjwa ulikuwa hauonekani.
Ndio. Ndio. Nini hasa ambacho kilichokuwa kinakusumbua wewe ambacho hospitali hawakioni?
Mguu ulikuwa unavimba sana, mguu wa kulia unavimba mpaka nachomwa sindano pale pale, x-ray zinafanywa hawaoni shida yoyote.
Ndio. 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 Ndio.
Ndio nikaelekezwa huku.
Ndio.
Basi toka nianze kwa kweli hata mwezi haujafika.
Mashaallah.
Alhamdulillah.
Matumaini unayaona.
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Ndio, ndio. Sawa, unaombeaje Sheikh Sharifu anakutazama sasa hivi? Unaombeaje Firdaus mwenyewe?
Namuombea kwanza Mwenyezi Mungu amzidishie ulinzi wake, Mungu ampe afya na aendelee kutusaidia inshallah, tunamuombea.
Ndio. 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 Na wakina mama wengine kama wewe inawezekana ikawa nao wana maradhi ambayo hospitali hayaonekani, unawaambiaje labda?
Nawaambia wawe na imani, wakisikia sehemu kuna mtu anasaidia, wawe wepesi kwenda na kumsikiliza, wende wakafarijika kama nilivyofarijika mimi.
Ndio. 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 Lakini dua ya leo imekuwa tofauti kidogo mama. Nadhani wewe mwenyewe umeiona. Umejisikiaje dua ya leo? Maana kila mtu ameshangaa leo dua imekuwa kubwa zaidi. Nini ambacho umekiona?
Alhamdulillah, kwa kweli dua ya leo tofauti na wiki zote ninokuja mimi hapa. Na ukweli kuna tofauti nimepata kwenye mwili wangu.
Kuna tofauti umeuona kabisa.
Inshallah nimeona utofauti.
Ukija na giza unaondoka ukiwa na nuru.
Unaondoka na nuru na mguu ndo unazidi kupata afya.
Ndio. Mguu unazidi kupata afya. Basi Mungu aendelee kukuponya mama.
Alhamdulillah. Amina ya Rabbi.
Shukrani sana. Na tunaendelea kuzungumza na baadhi ya waumini ambao wanatokea hapa. Dada yangu, asalamu alaykum. Tuongee kidogo. Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Unatafuta viatu huku tunazungumza kidogo maneno mawili matatu. Mzima.
Mimi mzima.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa Zawadi, natokea Mzinga.
Unaitwa Zawadi, unatokea Mzinga. Hivyo vinini vipi, mbona unapenda kuvitafuna? Tuongee kidogo tu. Sawa, tuongee kidogo sister, huku unaondoka huko Mzinga, tuongee kidogo. Nini umekiona katika dua ya leo?
Hatari. Basi tu vingi tumeviona.
Kama kipi labda?
Vingi tu. Mimi binafsi yangu na matatizo yangu nimeona vingi.
Umeona vingi. Sawa, tuache aende akapumzike dadangu ambaye anasema ameona vitu vingi ambavyo vinatokea hapa katika kituo hichi cha dua Afrika Mashariki na Kati. Mama ambaye mbeba Fatu Jasadi zako, tuongee kidogo. Asalamu alaykum.
Salama.
Habari yako?
Nzuri.
Fatu Jasadi ngapi mbeba?
6.
6. Unaondoka na maji ya Fatu Jasadi, maji ya ufunguo, maji 6. Kwa nini umechukua maji mengi zaidi?
Nashukuru. Yananisaidia sana.
Yanakusaidia sana.
Nashukuru.
Labda kuna watu ambao wanatutazama hawaamini hichi kitu. Wewe yamekusaidia kitu gani na kitu gani?
Hawaamini majirani wanatucheka sisi tunakuja huku.
Kumbe mnachekwa. Nyinyi mnakuja huku. Lakini nyinyi mnajua faida ya huku.
Tunajua faida.
Na ndio maana leo umeondoka na maji 6.
6 inshallah.
Sawa, dua ya leo imekuwa tofauti kidogo mamangu. Unaionaje dua ya leo? Imekuwa tofauti, adhkari nyingi.
Nashukuru naendelea vizuri. Nzuri pia.
Ushuhuda wa mwili wako labda ulikuja na uzito gani na unaondoka na wepesi gani?
Ulikuwa mzito lakini nashukuru naendelea vizuri. Kwanza miguu natembea vizuri.
Ndio. Ulikuja na hali ya afya ya kimwili, sio biashara. Mwili wako ndio ulikuwa mzito. Basi nikushukuru sana mama.
Amen.
Shukrani sana. Bado tuko hapa Zawiani kwa Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri ambapo leo kumekuwa na umati wa watu wengi sana ambao wamezidi kumkimbilia Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadri. Tunazungumza na baadhi. Dada yangu nimekuona. Asalamu alaykum. Jifiche huku naongea, jifiche kama unataka kuonekana, jifiche huku naongea. Asalamu alaykum. Mzima. Dada anaona aibu, anaona aibu kuzungumza. Nimekutana na dada zangu. Dada, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Ongea kidogo, ongea kidogo.
Shekhe anahitaji kidogo aone kitu gani ambacho waumini wake wameondoka nacho. Kila anayetaka kuzungumza naye anajifanya yeye anatafuta viatu. Basi mama, tuongee kidogo. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Habari yako?
Namshukuru Allah.
Mzima kabisa.
Mungu anawezesha.
Unatokea wapi mamangu?
Kisemvule.
Unatokea Kisemvule. Nyinyi ndio shekhe amewataja, bado mna hamu naye shekhe arudi pale Kisemvule.
Kweli tunamna kabisa.
Kabisa. Mama, kwa ushuhuda kidogo tu, labda umekuja na uzito gani na unaondoka na uwepesi gani?
Mimi ninamshukuru Allah. Mengi tu mengine hayafai hata kusema.
Ndio.
Namuombea dua.
Ndio.
Yaani namshukuru Mungu kwa kutuletea mtu kama huyu, kwa sababu wenzetu hawana mengi tu, mengi sana.
Ndio. Mengi. Na dua za leo zimekuwa tofauti kidogo. Shekhe leo amekuja na utofauti, tumeona. Wewe umeonaje dua za leo?
Leo dua kusema kweli tofauti, dua ni mzuri sana.
Ndio.
Tena zinapendeza kwa kweli. Tunaambia na wenzetu Mungu awafanyie wepesi, waliokuwa wana uzito wa kuja basi waje tushirikiane, kwa sababu hapa tunapata dua na tunaelimishwa.
Ndio. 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 Mnapata dua na mnaelimishwa, na gharama zake shekhe si kubwa, maana wengi huwa wanahofia hicho kuja hapa, wanasema vitu tofauti. Wewe unawaambiaje labda kwa hao ambao wanaongea tofauti?
Waje tu, gharama hamna, hayo ni maneno tu. Unajua mtu mpaka uende pale eneo la tukio ndo utajua kama kuna gharama au kuna nini. Gharama hakuna, hayo ni maneno.
Ndio. Chai dawa mnapewa bure.
Chaidawa tunapewa bure
Leo mmekanyaga chumvi bila gharama yote.
bila shilingi 10, tumekamata kanyaga chumvi, chaidawa bure, tumekunywa na mengineo yanayofuata.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mashallah, Mungu amfanyie wepesi, asituchoke.
Ndio. Mashallah, Mungu amfanyie wepesi shekhe, asiwachoke waumini wake.
Asituchoke
Basi nikushukuru sana mama, nenda kapumzike na uendelee kuwa balozi mzuri wa kituo hichi cha Firdaus Dua Center.
inshallah.
Shukran sana. Nenda kapumzike Kisemvule. Ni mama yangu ambaye anatokea pale maeneo ya Kisemvule. Nitazungumza pia na mama yangu mwingine ambaye nimekutana naye kashika bahasha yake hapa. Mama, asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Unaitwa nani na unatokea wapi?
Mimi naitwa Bibi ya Clash, natokea Mzinga.
Unatokea Mzinga. Unaondoka na maji mangapi leo? Au leo umetumia maji mangapi?
Leo nimenunua tu mafuta tu ya panguso.
Leo umetumia mafuta.
Ya panguso 5,000 yale.
Sawa, lakini mama, labda kwa ushuhuda mdogo tu, kitu gani ambacho wewe ulikuja nacho kizito na unaondoka ukiwa mwepesi, labda mwili, biashara, maisha au kitu gani?
Nani mwili wangu sio mzuri lakini leo najiona kidogo afadhali.
Leo mambo yamefunguka. Maana leo dua za leo shekhe amekuja kiutofauti kabisa.
Sana.
Sawa, unawaambiaje waumini wengine ambao labda wako huko mtaani na wana maradhi, wanatakiwa waje hapa lakini wanaona uzito kuja hapa?
Nawaambia waje kwa Sharifu kupata dua, wasiende kwenye mambo ya ushirikina kwa sababu kesho Mungu yupo.
Ndio. Ndio.
Utapoenda ushirikina umemwasi Mwenyezi Mungu.
Ndio, lakini hapa tunakuja kumbembeleza Allah.
Hawa tumekuja hapa kumbembeza hawa.
Ndio.
Waje kwa wingi.
Na si kitu kingine.
Na si kitu kingine.
Ndio. Basi nikushukuru sana mama, nikushukuru sana mama. Ndio, tunaendelea kuongea, nimekutana na dada yangu. Dada, asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Umetoka kukanyaga nini?
Kanyaga chumvi ya maji.
Kukanyaga chumvi.
Ndio.
Mara ngapi wewe unakanyaga chumvi?
Mara nyingi sana.
Mara nyingi sana unakanyaga chumvi ukiwa katika zawia hii. Na unalipia shilingi ngapi kukanyaga chumvi?
Ndio. Ni bure tu, hamna kiingilio chochote.
Bure, hamna kiingilio chochote.
Ndio.
Na chai dawa pia mnalipia shilingi ngapi?
Atulipiage, ni bure pia.
Mnalipia dua bure kabisa.
Bure.
Kituo hichi cha na kila Jumapili mnalipia shilingi ngapi dua?
Hamna tulipia, hamna, ni bure, kila kitu bure yani hapa.
Bure pia. Dua bure, chai dawa bure, lakini pia leo mmekanyaga chumvi, mmepata baraka kukanyaga chumvi bure.
Ndio, bure, kila kitu bure.
Hapa hapa.
Ndio, hapa hapa. Hamna kiingilio chochote.
No, bwana ni hatari sana. Unaambiwa hakuna kiingilio, dua bure, maji, chai dawa pia bure unapata, lakini leo amepata baraka ya kukanyaga chumvi pia bure, zawia hii ya Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri. Lakini dada, labda kuna kipi ambacho ulikuja nacho kizito na unaondoka nacho ukiwa chepesi kabisa, au ulikuja hauna nuru, kwa maana una giza na unaondoka ukiwa na nuru?
Mimi nilikuja hapa nilikuwa nasumbuliwa sana na kipanda uso,
Kipanda uso.
ila baada ya kuja hapa kutumia maji mafuta, sasa hivi alhamdulillah, yani akiniumi tena kishaisha.
Ndio. Kabisa.
Ndio.
Kipanda uso hakuna tena.
Hamna tena.
Na unatamani kumwambia nini Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadri?
Namshukuru. Mimi nachotaka kumwambia aendeleze na dua zake hivi hivi, asichoke wala asikate tamaa. Mungu amjalie tampe maisha marefu, aendeleze dua yake.
Sawa, nikushukuru sana. Lakini pia kabla haujaondoka, wewe ni binti, labda kuna mabinti wenzio inawezekana ikawa fursa hii hawaipati ya kuja kwenye kituo kama hichi cha dua. Unawaambiaje kwa ubalozi wako wewe ambao kila mara kwa mara huwa unatokea hapa katika kituo hichi?
Mimi naambia tu waje hapa kituoni, kama wana matatizo yao wanasaidiwa, kwa sababu hamna kiingilio chochote, ni bure kila kitu.
Bure kila kitu.
Ndio.
Basi nikushukuru sana, nikushukuru sana. Ameni surprise sana dada yangu ambaye anasema kila kitu bure, dua bure, lakini pia Wanapata chai dawa bure, lakini pia mbali ya hivyo leo wamepata baraka ya kukanyaga chumvi bure kabisa katika zawia hii, katika kituo hichi cha Firdaus Dua Center. Mimi naitwa Kheri Mpinga Shari kutokea hapa hapa Zawiani kwa Dr. Sheikh Sharif Firdaus, Firdaus Dua Center. Asante.